Tuliondoka na chombo bandarini asubuhi saa 12, tukavuta mpaka tukafika sehemu ya kuvua, tukatia nanga chombo chetu, kila mmoja akateremka akatafuta riziki. Maana hatuvui shirika, tukishafika huko shirika kufuatana. Tukishafika huko kila mmoja avua. Kwa bahati muda ushafika, mimi ningia chomboni kwanza mie, alafu akaja na mwenzangu wa pili na watatu, yeye hajaja. Tunataka turudi sasa, tumeona boya yake ile, tumefuata, tukifika haizamuki, tumetia nanga, tukumwangalia zana zake hizo hapo chini na yeye huko kashakufa. Ndio tuchukue zana zake na yeye tumpakie. Leo pepo ilikuwa size tu hakwatokeka bahari ya huko kama pepo ni ngumu. Hujaifika. Haitokeki kupata.
Kwa kweli kama serikali ya wilaya imepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu yetu huyu, lakini niwaambie tu jamii ya Maziwang'ombe, ninawapa pole kwa huu msiba uliotokezea. Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba, lakini hata hivyo tunaona kwamba hii ni ajali ya kawaida tu kama zilivyo ajali nyingine. Lakini kwa upande wa wavuvi, ushauri wangu nilikuwa naomba waangalie hii hali ya hewa inavyosema. Tukiambiwa kama kuna upepo mkali, basi tusiendelee na shughuli nyingine, bali tusubiri mpaka ule upepo utakapotulia.
Kuhusu habari ya kifo cha ndugu Ngome Khalid Ali kimenipa matungu sana. Nikapigiwa simu kwa kijana huyu amefariki akiwa baharini katika kutafuta riziki. Hivyo nimehuzunika sana, lakini ni matakwa ya Mungu. Kila mtu anakufia pale alipotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kumuondoa. Kwa hivyo sina la ziada isipokuwa nasema tu kwa wote ambao tumefikwa na msiba huu wa kijana wetu ambaye tumemzoea, tumtakie heri kwamba ni njia ya kila mmoja, wala tusione kama kuna jingine lililofanyika. Hivyo basi tumtakie dua, Mungu amweke mahali pema, kwa sababu ndio muda wake umefika. Kwa hiyo na sijue kila mmoja atapita katika njia hiyo.